Sikutegemea mimi kuwa na mwanaume ambaye ni mshirikina. Ndiyo.
Atamia pesa aliweza kuto kuona kama ambavyo unamuona muda huu kwamba hali yake kiufupi imeweza kuwa hivi ambavyo yupo sasa. Maisha yanafundisha vitu vingi sana. Mpaka wewe kufanya hivi ambavyo umefanya, unahisi kiburi ama ulionyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba ona ya mume wako ili uchague wewe kama utamvumilia ama utaondoka?
Kusema kwamba labda ni Roho Mtakatifu au ni kiburi, hapana, kwa sababu yaani hakuna kitu ambacho kinachanganya sana kwenye ndoa. Unakuwa na mtu unaishi naye alafu baadhi ya vitu anakuficha. Yaani kuna dhaifu unapata shauku, kwa nini anifiche? Kwa nini aniambie nisifanye hivyo? Yaani kikubwa tuseme ni shauku ya mimi kutaka kujua kwa nini ananizuia kuingia pale. Lakini kusema kwamba ni kiburi, hapana. Hata ingekuwa ni mtu mwingine lazima tu angetaka kuwa na shauku ya kujua nini ambacho kipo mule ambacho kinanifanya mimi nisitakiwe kuona.
Uliona nyoka tu au kuna vingine pia uliviona? Ukiachana na huyu nyoka ambaye alikuwa ameatamia burunguto za mapesa, uliona labda vitu vingine mle ndani?
Niliona tu kuna mavibuyu, mavitambaa meusi, mekundu. Nikaona pia kuna sijui ni kisu kile kimefungwa mavitambaa tambaa mekundu, meusi, meupe hivyo. Ndio.
Okay.
Ndio.
Baada ya wewe hali hiyo kutokea, mume wako huyu bilionea alireact vipi? Yaani amelichukuliaje kwa namna ambavyo mnawasiliana na baada ya wewe hali hii kubadilika ghafla namna hii? Mlifanya nini au mlizungumza nini?
Baada ya mimi hali hii kunikuta, aliniambia tu, "Ji, umenikosea na umeona matokeo ya kile ambacho umekifanya. Nilikukataza mara zote, nilikuonya. Kwa nini hukutaka kunisikia?" Nikamwambia hapana, mimi ni shauku tu ya kutaka kujua kwa nini unifiche, na mara nyingi na kuuliza sababu yani sababu kubwa ambayo inanifanya mimi nisitakiwe kufungua hiki chumba. Ananiambia sawa, lakini tutaangalia ni jinsi gani ambavyo hali yako inaweza kuwa sawa, lakini kwa sasa hichi ni kipindi ambacho unatakiwa upite kwa sababu ya jeuri yako au ya kutokutaka kunielewa. Ndio.
Na vipi kuhusu wewe kurudi kwake? Kwa sababu wewe ni mke wa mtu bwana, ukiwa umeolewa tayari ni mke wa mtu, lakini pia kuna kanuni, kama unataka kuondoka kuna sheria na taratibu ambayo inabidi ufuate. Vipi kuhusu yeye kukuhitaji urudi kwenye maisha yake?
Kunihitaji nirudi kwenye maisha yake, ananihitaji, lakini sio kwamba nakataa mimi kurudi kwenye maisha yake, lakini kikubwa tu ni kwamba aache yale ambayo amefanya, kwa sababu kama kweli alikuwa ananipenda ananihitaji, basi angenishirikisha, lakini kuto kunishirikisha kwake kumesababisha matatizo kama ambayo niko nayo leo. Kwa hiyo kama nikirudi kwake, aachane na vile vitu ambavyo vimesababisha mimi kuwa hivi. Ndio.
Umeshagundua kama yeye ni bilionea namna hiyo, lakini pia uliolewa kwa ndoa ya kifahari, lakini pia ni kitu ambacho alikuheshimisha kwa namna moja ama nyingine. Wale watu ambao walishuhudia ukubwa wa harusi yako, baada ya sasa hivi kurudi nyumbani, wanahisi wewe ulifeli wapi au wanakuchukuliaje mtaani?
Kunichukulia mimi mtaani baada ya kurudi kwenye ndoa, wengi wanasema tu kwamba labda ni jeuri yule, yamemshinda, si angetulia tu akasikiliza kile ambacho ameambiwa. Lakini kiukweli mimi kurudi nyumbani hivi sio kwamba najisikia vibaya au najichukulia vibaya. Ni kweli kwamba ndio sasa hivi sioni na ni yale ambayo sikutegemea. Lakini wanavyoongea ni sawa kwamba mimi ni mjeuri, lakini mimi najua sababu kubwa ambayo ilifanya mimi nirudi nyumbani. Ndio.
Sawa. Miezi 8 ni miezi mingi kwenye ndoa, lakini miezi michache kwenye maisha ya ndoa. Unahisi una bahati ama una mkosi kwa matatizo ambayo umekutana nayo baada ya kuolewa na bilionea?
Yaani kiukweli naweza nikasema ni kama mkosi, kwa sababu ni kweli ni mtu mwenye pesa, lakini sikutegemea kwamba awe mwanaume mwenye pesa za kishirikina. Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Yaani sikutegemea mimi kuwa na mwanaume ambaye ni mshirikina. Ndio.
Wakati ambao mna enjoy maisha ya furaha, wakati ambao mnafurahia maisha ya kibilionea, kuna namna yoyote ambayo labda ulikuwa unanyanyasika kupitia pesa za mume wako?
Hapana. Ni mtu ambaye kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mimi au familia yangu alikuwa anatekeleza kwa wakati.
Yaani hajawahi kuninyanyasa kutokana na pesa zake, hapana. Ndio.
Manake kiufupi ni kilichokuwa kinapambaniwa, yani ni sahihi. Yani manake kiufupi alikuwa anatamani muwe na furaha na maisha ya kitajiri yale yale. Manake ni wewe tu ndo mistake umeifanya na mwisho wa siku ndo haya yanayoendelea.
Ndio, kwa sababu hata kuna wakati pia nikiongea nikiwa namlaumu kwamba kwa nini hukunishirikisha mapema. Ananiambia ungetulia, mimi nilikupenda wewe na mwanaume ndio kichwa wa familia, anachokuambia unatakiwa utii. Mwanamke anatakiwa awe mtii ndani ya ndoa yake, lakini wewe hukunitii. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea wewe kukukuta haya ambayo yamekukuta. Ndio.
Mtazamaji, ni mke wa bilionea ambaye nadhani unaweza kuwa unamsikia kwa namna moja au nyingine kile ambacho anakizungumza. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza na hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno yalipo chini ya video hii ili uendelee kupata updates na habari zote ambazo tutakuwa nakuwekea. Umesema baada ya kuona yale yote ambayo umeyaona ndio yamekupelekea wewe uondoke, lakini pia licha ya kuwa una matatizo umerudi nyumbani kujisikilizia. Kikubwa hasa, kwa sababu vile vitu ni vya kwake, kikubwa hasa ambacho wewe unahofia kutoka kwake baada ya kuona vile vitu ni kitu gani?
Kama tu vimekuwa na uwezo wa kunidhuru na mimi, basi hata yeye kuna siku inaweza ikatokea akashindwa kufuata yale ambayo ameambiwa, yakamkuta kama mimi ambayo yamenikuta. Au ukiachana kwamba yanaweza akamkuta yaliyonikuta, anaweza akafilisika, mali zikapotea, vitu kama hivyo.
Maana yake wewe una hofu yako ni kwamba anaweza labda yule huyu tajiri akafilisika, si ndio tafsiri?
Kikubwa ndio hicho kwamba anaweza akafilisika na matatizo kama yaliyonikuta mimi yana uwezekano pia na yeye kumkuta. Ndio.
Wengi wanapenda kuolewa na matajiri, japo matajiri huwaga wana siri zao za utajiri wao. Wakati wewe unaolewa naye bilionea, ulikuwa unatarajia nini? Yaani nini matarajio yako kwa bilionea? Yaani nini matarajio ukiachana mapenzi, mahusiano yenu? Yaani nini yalikuwa matarajio yako kwenye pesa zake?
Matarajio yangu makubwa kwenye pesa zake ni kwamba yeye kwao ni watu ambao wana pesa nyingi, lakini pia matarajio yangu makubwa mimi ni kwamba abadilishe maisha ya nyumbani na hali yetu ya pale nyumbani. Ndio.
Alikuwa ameshaanza hizo process?
Ndio, alishaanza kwa sababu nilimwambia kwamba mazingira ya nyumbani yanatakiwa yabadilike kwa sababu watu wanajua kwamba mimi ni mke wa bilionea, una pesa nyingi, una makampuni, hivyo.
Hauhisi kama utakuwa umelostisha misaada ambayo alikuwa anaitoa nyumbani?
Hapana, kwa sababu hata hiki kipindi ambacho niko hivi, bado kuna the way anatusupport nyumbani. Ndio.
Destination ni nini kwenye haya matatizo ambayo unayapitia sasa hivi? Yaani hatima ya haya yote ambayo unayapitia.
Hatima ya haya ambayo nayapitia,
Haya macho, tatizo kubwa nadhani la macho kutokuona. Yaani hatima ni nini?
yaani hatima ya haya macho yangu kutokuona ni kwamba kikubwa tu ambacho natamani kwa sasa ni kwamba nirudi tu kuona. Hivyo, na toka mwanzo wazazi walivyosema kwamba tusubiri kwanza kwa sababu sio hali ya kawaida, ni inahusika na mambo ya kishirikina. Nikaambiwa nisubiri kwanza nione wanaweza wakafanyaje mimi hali yangu kurudi kuwa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo tumaini langu kubwa la mwisho ambalo nategemea kwamba ipo siku tu nitaona tena.
Labda mmeshakaa kikao mkajaribu kuyajadili labda kwa hichi ambacho kinaendelea.
Kuweka kikao kujadili ni kuhusu familia yangu tu kwamba wamekaa wakajaribu kuwaza na kufikiria kwamba ni jinsi gani au ni mtu gani ambaye anaweza akanisaidia mimi hali yangu ikarudi kuwa sawa. Ndio.
Sisi tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, hope umepata picha yale machache ambayo nilikuwa natamani nikwambie na kupenda na nikutakie wakati mwema. I love you.